Hali ya taharuki imeukumba mji wa Tabora baada ya wakazazi kufurika katika shule ya msingi ya Chemchem manispaa ya Tabora wakidai kuwa kuna watoto wao ambao wametekwa na kwenda kufanyiwa vitendo vya kikatili. Taarifa kutoka Tabora inasomwa hapa studio na kufafanua zaidi.
Kufuatia hali hiyo, jeshi la polisi lililazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya wananchi waliofurika katika shule hiyo, na baadhi ya wazazi wanazungumzia tukio hilo.
Baada ya kulisikia hili tokeo, niliwahi haraka sana kuja shuleni na kulifuatilia kiundani zaidi, nilijua hili tokeo ni la kweli au si la kweli.
Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya watoto wetu. Tunasikia wanabebwa sana. Leo kama wiki ya pili, watu wanakuja na magari, wanakuja na gari nyeusi hazina namba, wanabeba watoto wetu.
Natoa wito kwa serikali wajitahidi sana kufuatilia swala kama hili. Mimi kama mzazi kwa kweli nimepata uchungu mkubwa sana baada ya kusikia matukio ya watoto wadogo hasa kuanzia miaka 3, 4 na kuendelea huko, watoto wadogo wanachukuliwa na kwenda kufanyiwa unyama wa hatari.
Mwalimu wa shule hiyo John Mesa amesema kuwa baada ya kuwaruhusu wanafunzi, muda mfupi wazazi walianza kufurika na kelele za kuwa watoto wao wametekwa, jambo walilosema hawana uhakika nalo.
Tumepata taarifa baada ya kuondoka wale watoto kwamba kuna watoto wawili wametekwa, lakini hakujawa na haki kwa sababu watoto wale walikuwa wameshaondoka. Sasa kilichotokea ni kwamba tukaona wazazi wanajaa shuleni.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Emmanuel Nilei amesema jambo hilo linaonekana ni la kizushi.
Kila mzazi ahakikishe kwamba akaangalie mtoto wake, na vile vile hili jambo ni la uzushi, isipokuwa si jeshi la polisi tunafanya kazi kwa mujibu wa taratibu.
Naam, taarifa hiyo inahitimisha habari za kitaifa kwa hii leo. Habari za Afrika Mashariki ninazo.